Katika oktava ya Pasaka. Kumbe hatuna budi kuwa na mioyo ya furaha, kuna budi kumshangilia Kristo aliyefufuka katika wafu, ameyashinda mauti, ni mzima, na wimbo wetu ni haleluya. Ndugu zangu wapendwa, katika liturujia ya neno la Mungu siku ya leo, hasa katika somo la kwanza, tutasikia Petro anatoa hotuba, na hotuba yake inawahusu Wayahudi, wale Wayahudi ambao walikubali kutenda, walikubali kugeuka kumrudia Mwenyezi Mungu kwa sababu walitenda pasipo kujua. Baadhi yetu ama wapo watu ambao tunaanguka katika makosa pasipo kukusudia, pasipo kujua. Na mtu wa namna hiyo, ndugu zangu wapendwa, yuko tayari kurudi, yuko tayari kusahihishwa ama kusahihishwa. Tofauti na hapo, alikusudia au alidhamiria kutenda hilo kosa. Sio dhambi, kwa sababu dhambi ni kuvunja amri za Mungu kwa makusudi, kwa mawazo yetu, maneno, matendo na hata kutokutimiza wajibu. Wayahudi ambao waliimba asulubiwe, asulubiwe, hawakujua nini wanalolifanya, hawakujua nini wanalolitenda. Lakini katika somo la leo tutakalosikia, somo la kwanza, Petro na Yohane wanawaambia, kwa sababu mlitenda pasipo kujua, rudini, tubuni, mkamwamini Kristo aliyefufuka. Ni kwa sababu sasa wanaona matendo ya Kristo aliyefufuka katika maisha yao. Petro na Yohane wanapowaponya watu na kwa namna pekee anapomponya huyu kiwete ambaye tutamsikia leo katika somo la kwanza. Tumwombe Mungu tunapoanguka katika makosa tunayoyatenda pasipo kufahamu, pasipo kujua, pasipo kukusudia, tukubali kujisahihisha ama tukubali kusahihishwa na turudi katika mstari ulionyoka, turudi katika njia zilizo njema, ili tuendelee kuwa na amani katika mioyo yetu. Amani hiyo ambayo tutasikia katika somo la Injili, Kristo anaitangaza. Anapofufuka anawatokea mitume wake, anaambia amani iwe nanyi. Kipindi hiki cha Pasaka na maisha yetu yote, tumuombe Kristo atujalie amani katika maisha yetu, atujalie amani katika mioyo yetu. Kristo alete amani katika familia zetu. Kristo alete amani katika mahali petu pa kazi, na kwa namna pekee alete amani ndani ya taifa letu na kanisa kwa ujumla. Pamoja na nia hizo tulizonazo.